Ladies and gentlemen, I believe we have a once-in-a-lifetime opportunity to shift increased urbanization onto a more environmentally sustainable and socially just path. Decisions made today on urbanization and land use models, as well as on critical infrastructure, will determine whether our investment are future-proof or whether they lock us onto an unsustainable future. The burden is heavy on national governments, but also on mayors and governors of cities to establish a new model for city governance and politics that support imaginative business propositions and experimentation.
Kama tunavyojua, Blue Economy haihusiani na bahari tu, lakini inamshika mshikadau kila ambaye yuko katika bahari ama katika mwambao na maziwa makuu kwa ujumla. Na leo niko na mmoja katika washikadau katika bahari hii ya Mkwakwani, atajieleza yeye ni nani na anafanya biashara gani, alafu tuzungumze mawili matatu mimi na yeye. Karibu.
Asante sana. Kwa jina langu maarufu sana ambao najulikana ni Manise, sababu makao yetu ni Diani_Beach Bazaar, haswa hapa mlipo mko Diani_Beach Bazaar.
Naam, anatuambia anaitwa Man sio sababu katika eneo hili la biashara la Diani_Beach Bazaar. Lakini mimi na wewe najua nimekuja katika maeneo ambayo watalii kutoka ng'ambo, vile vile wale watalii wa ndani wanalipenda kwa sababu wanapata vitu vya utamaduni. Pengine tulizungumzie kwanza kuhusiana na biashara yako.
Well, ninashukuru. Kwa kweli katika wakati kama huu huwa tunatarajia wageni, hususan wageni wa hapa hapa nyumbani, halafu pia na wa kutoka nje. Katika hilo kongamano ambalo mnalizungumzia, hata sisi tulikuwa tunalifahamu kwamba ilikuwa ni lipango lifanyike hapa, ingawaje waliliondoa wakalipeleka Nairobi, lakini hususan ilikuwa nilifanyike hapa Pwani, lakini haikuwezekanika. Nafikiri hata hojiano tulikuwa nalo hilo, lakini haikuwezekanika, ingawaje tulikuwa na hamu sana, kwa sababu utalii mwingi huwa unatarajiwa uwe katika upande wa bahari. Hiyo ndo tunaelewa.
Pengine tukiachana na bahari, tunajua kuhusiana na bahari ina faida zake. Pengine changamoto mnazozipitia nyinyi wanabiashara katika fukwe hii ya bahari ya Diani.
Well, changamoto tunazopitia ni kuhusiana na vitu, bidhaa ambazo tunazitengeneza. Unajua nyingi huwa ni za kitalii, lakini hatujashikwa mkono kuwa tutafaidisha. Unaona? Kwa sababu kushikwa mkono ni vipi? Ni kama pengine account inatuhusisha at least yani, lakini wale huwa hatuhusishi na lolote, bali sisi watu tunajipigania kifua, yani ung'ang'ane upate, ulishe, ukose, ukae na njaa. Unaona, ingawaje utalii uko kweli, lakini katika zile bidhaa pia huwa katika kule kuzitambulisha kwamba tuna bidhaa fulani na zinahitajika zipate mauzo kwa wingi, mara nyingi huwa ni bahati nasibu kusema ile kweli.
Hii inamaanisha kuwa soko lenu bado liko chini.
Of course, of course. Soko letu bado liko chini kusema ile kweli.
Na pengine unaeleza nini na serikali ya kaunti ya Kwale, mkoa wa Pwani na serikali kuu kuhusiana na biashara zenu ama soko lenu lifanywe lipi zaidi lifanywe ili soko liboreke zaidi?
Okay, unajua katika sisi ambao tuko hapa kwenye mfuo, mwanzo tumezuia famili kubwa, manake wengi ambao wako kwenye mfuo wangelikuwa labda pengine katika serikali kuu ama ya kaunti inawashughulikia, basi wangesaidia watu wengi sana, manake ni mafamili ambao wako hapa na kuna wachongaji ambao wanachonga vinyago, wasukaji vikapu. Hasa tunashangaa kuna wizara ya biashara, lakini ajabu wizara ya biashara haishughulikii yule mtu ambaye anatengeneza kile kitu ambacho ndo kinaleta ule biashara. Manake wizara ya biashara kutoka za kaunti mpaka za serikali kuu hatujaziona kwamba zinatushughulikia, hata sijui wizara wanafanya nini. Lakini lau ingelikuwa labda pengine wanatushughulikia, basi tungelikuwa tumepiga hatua mpaka sisi. Manake hususan mwanzo watu wa Kenya ama wakina mama hasa wa pwani huwa hawalali, wanasuka mikeka, wanasuka vikapu, yani wanajichangamusha na kila aina vile. Lakini sasa mapato ndo ni hafifu, manake hawana yani ule mshikamano na serikali zao, wala hawahusiki. Ikizidi sana labda pengine account wanapokutembelea wanataka vibali vya kuwa mnafanyia kazi. Hiyo ndo jukumu lao kubwa la kututafuta, lakini so ati tumekuja na mambo mazuri ambayo yanaweza akatufaidisha watu kama sisi. Urongo, kila mmoja huwajipigia na kifua tu.
Naam, kama tunavyojua bahari ya Diani ni imechaguliwa moja katika bahari bora zaidi ulimwenguni, na bahari Hindi ama bahari hii, mkoa huu wa Pwani una faida zake katika bahari. Kama tunavyojua kuna samaki, magugu ama kuna mikoko pia, na hawa wafanya biashara wanaofanya kazi ama wanaofanya biashara zao kando ya barabara. Wacha tumuulize mzee wangu, lipi faida alilolipata kuhusiana na bahari hii?
Naam. Bahari hii kwa kweli, yani kulingana na vile ilivyo, haswa mwanzo bahari ya Diani ni nzuri kwa sababu ni sand beach. Hiyo kitu yani inavutia wananchi ama wageni wengi sana kuliko bahari zote za hapa pwani. Sasa hapa kuna samaki, unaona, kuna wageni pia kwa sababu ndo wanakupenda zaidi, unaona. Halafu ni bahari ambayo kwa kweli hatuja kuwa na ule ulinzi wa kupangiwa kama bahari zingine za Mombasa hii, kwa sababu nafikiri kama upande wa North huwa kuna viwango kwamba bahari fulani lazima hapo mtaenda, kwengine hamwendi. Lakini tunashukuru Diani_Beach unaweza ukatembea karibu kote, unachanganyikanika na wageni, unaona, na hatusumbuliwi. Kwa hivyo nafikiri hapo kidogo kuna uzuri wake ambao tunaofaidi, na kulingana na mikoko pia huwa ni sehemu kwa sehemu, kwa sababu wakati kama huu mikoko huwa kuna sehemu za shimoni. Hasa sehemu za shimoni kule ndo wenzetu ambao wanaishi kule huwa wanafaidi kupitia upande wa mikoko, unaona. Katika hapa wengi wao ni wale wa kuuza safari, unaona, vitu kama hivyo, ambao ni vijana wa hapa hapa nyumbani pia nao hujipatia riziki zao. Hasa upande wa watalii hapa ndo huwa inawafaidisha zaidi sana kuliko mikoko. Na wale wa samaki, hata ikizidi sana wale wa samaki pia wengi wao ni wenyeji kiwasi, halafu na wageni pia nao ambapo huwa huja na vifaa. Manake katika wenyeji wa hapa kulingana na ule uvuvi pia kuwafaidi ni ngumu, manake vifaa vya kuvulia samaki ndo huwa vinakuwa ni haba. Ingawaje soko la samaki kwa sema kweli huwezi kulikosa, kwa sababu hoteli nyingi zinatumia samaki, lakini vifaa vya wale vijana kuingia baharini hapo pia nao huwa wanakosa. Hasa saa nyingine hata wanaishia ile kazi ambayo inaitwa beach boy, ingawaje sasa ni kama neno la kimadharau, lakini wengi wanalipenda kulitumia, unaona, kwa sababu hawana vifaa wengine wa kuingia baharini. Sasa hilo nalo ni tatizo lingine ambalo wengi haswa vijana wengi hawafaidiki kupitia hata samaki pia nao. Maanake lau kungelikuwa na vifaa basi wangelikuwa vinawafaidisha.
Naam, tumesikia mengi kuhusiana na wafanyabiashara wanaofanya biashara zao kando kando ya fuko hii ya Diani. Nilikuwa naye mmoja katika wafanyabiashara ambaye ukiangalia katika mandhari, tumekaa katika mandhari mazuri ambapo wageni wanavutiwa haswa na biashara ama bidhaa wanazozitengeneza. Hii niliyovaa ni moja katika bidhaa zinazopatikana katika eneo hili la Diani Bazaar, ambapo watalii wengi hujivunia zaidi wakiwa wamevaa ama wakiwa wamebeba bidhaa kama hizi. Na hizi ni moja katika vitu ambavyo vinapatikana katika fukwe hii ya bahari ya Diani, ambapo katika kongamano la Blue Economy litamshika mkono kila mfanyabiashara ili ajue faida ya bahari. Tukizungumzia swala la Blue Economy, hatuwezi waacha nje washikadau wanaosafirisha ama wanaowazungusha watalii wetu wa nje na ndani katika mbuga zetu zilizojaa wanyama wa kutajika. Na nimekaa na madereva ambao pia wanahusika kwa pakubwa kuhusiana na swala zima la Blue Economy. Wacha tuzungumze nao tujue masuala mawili matatu kuhusiana na biashara yao na changamoto pia wanazozipitia.
Changamoto ziko kibao. Kwa mfano, unapobeba wageni hapo asubuhi kuelekea sehemu za Likoni, feri, kufika pale huwa ni msururu wa laini ambapo wageni wenyewe wamekuja kujivinjari ama kwa ule muda waliokuja huku ni kama wiki. Na ukiharibia muda ukiwa pale feri ni kama umepotezea siku nzima. Sasa ndiposa ili kutengeneza ama kuhamasisha ama kujenga uchumi wa jimbo hili la Kwale kwa ujumla, ingelikuwa bora zaidi hawa wageni wapewe kipaumbele. Wanapofika pale inakuwa rahisi kwao kutoka kwenye kuingia kwenye feri na kutoka na kwenda wanakokwenda. Unaona, hapo itakuwa bora sana kwa hii kaunti yetu, hata kama ni ya 001 na 002 zikiwa zimeshikanishwa pamoja.
Pengine tukiachana na swala la usafiri kama kuwa tatizo sugu, tunajua pengine miezi kadhaa nyuma Rais Uhuru Kenyatta aliweka jiwe la msingi ama alitaka kufungua barabara ya Dongo Kundu ambayo ingerahisisha usafiri wenu na pamoja na wageni ili hawataingia katikati ya mji ili kuondoa ule msongamano pale feri. Pengine una lipi la kuzungumziana kuhusiana na hili?
Hilo ni jambo bora, japo huo mradi huo hadi sasa umesimama. Maanake hatujaona chochote kinachoendelea tunapotumia barabara ya Bonje kuelekea Mazera. Lakini kama mradi huu ungekuwa umeanzishwa na unaendelea kumalizwa, ingelikuwa bora zaidi, kila mmoja angeridhika na wananchi wote ambao wanaotumia barabara hizi za kuvuka feri Likoni, ama ukiwa unatoka sehemu za bara, sehemu za Taita, sana sana ukitoka Taita, ukitoka sehemu za Amboseli, ukiwa ukija hivi kuvuka inakuwa bora na inakuwa rahisi.
Je, sisi ama nyinyi wakazi wa eneo hili la Diani, ambapo pia Diani imechaguliwa kuwa bahari bora zaidi ya Afrika, mna lipi la kujivunia kuhusiana na kongamano kama hili?
Ni bora sana kwa sababu wananchi wanaoishi sehemu hizi za ufuo wa bahari watakuwa nini? Watapata uhamasisho na watapata nafasi ya kufanya nini? Ya kujitengenezea hela ama pesa, ndipo uchumi wao kama wenyeji wa hapa wafaidike, na wale wanaotoka bara pia wafaidike kwa ujumla, na si bara tu, Kenya nzima kila mmoja atafaidika, na serikali itapata mapato, wananchi watafurahi na kila mmoja wetu atafurahi.
Pengine kumalizia, una lipi la kuiambia serikali ya kaunti na serikali kuu kwa ujumla?
Serikali ya kaunti na tungependa kuiambia hivi, kulingana na vile utalii unavyoendelea hapa. Kwa mfano, ofisi iliyo mbele yetu ni mtu anayepata wageni direct kutoka Ulaya. Wanapofika hapa wamebukiwa nyumba hotelini, lakini haruhusiwi kuingia ndani kuchukua wageni, amebaguliwa. Lakini hali kadhalika wale wengine wote wanaofanya kazi hiyo hiyo moja wanaweza kwenda ndani wakachukua wageni. Sasa serikali tunawaambia hivi, serikali ya kaunti, ni kwamba tuingilie kati jambo hili kuwezesha hata wale wanaofanya nini, wanaoleta wageni kwetu. Si wageni wameleta nini? Wameleta ushuru umelipwa, wanapo visa wamelipa, wanapoingia uwanjani, wakiingia hotelini wamelipa nini no catering levy, wamelipa, wameongeza VAT, wamejenga serikali ya kaunti na wamejenga serikali ya nini, serikali kuu.
Serikali kuu.
Yeah.
Naam, kama tumesikia changamoto na zile faida wanazozipata wao kama wakazi ama wao kama washikadau wakubwa wa watalii, kwa sababu bila wao naona basi watalii watabaki tu mahotelini, kwa sababu wao ndo wamebeba jukumu kubwa zaidi la kuwapeleka na kuwalinda watalii wetu wanaoingia katika nchi hii ya Kenya katika mbuga zetu. Naam, kama nilokuwa na mwanzo alikuwa sikuwa na mwisho, na hapa tumefika mwisho ya makala yetu kuhusiana na Blue Economy katika kaunti ya Kwale, na haswa katika eneo hili la bahari ya Mkwakwani au katika eneo la bahari Hindi kwa ujumla. Langu jina ni Mohamed Atibu Abdallah almaruf Presenter 001. Usisahau kushare, kulike, kucomment, kusubscribe. Shukrani za dhati zimuendee Mwenyezi Mungu, alafu pili ziendee pia mwelekezi wangu Bakari, bila kumsahau cameraman wangu Sido, bila kumsahau mwelekezi wa pili Salaha Sultani. Tukutane tena wakati mwingine. Hii ni Jimbo TV.